Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Cha pili umeunganisha tena ujenzi wa ukuta na geti.
Kiunganisha.
Sasa mimi nilipokiona hichi kibali kiliunganishwa kweli, lakini sasa mimi nikaona kwa sababu ni mimi niliomba.
Aliyeomba ni nani? Kwa nini niombe kitu ambacho umeshakifanyia kazi? Siki hapa.
Wait, the difference this one. Hiyo hiyo.
Unaona, cha kwanza ulikiomba tarehe 1 mwezi wa 11 2023, si ndio? Ukaomba kujenga nini? Fence, si ndio? Pamoja na geti, mageti mawili. Tarehe 4 mwezi wa 4 2024 ukaomba kujenga tena, kujenga restaurant, ukaomba kujenga ukuta na geti tena ambavyo umeshaviombea, si ndio? Si ndio?
Hapo kibali, unajua mwisho wa siku kibali cha kwanza nililipia through control number, sawa eh? Alafu nilipoomba tena kibali cha pili manispaa hiyo hiyo wakanipatia control number ambayo cha pili kwa si milioni 2 point, nikaenda nikafanya malipo ya kile nilichokiomba kujenga restaurant. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba kuna forgery aina yote, manake hii ya pili haingeonyesha malipo yote kama ni copy and paste. Okay, on fine. Lakini ndio maana nataka nieleze tu kwamba hichi cha pili kilikuwa hata na meandering aina yoyote. Ina maana sisi hatungeweza kupata control number ya kwenda kufanya malipo. Na hicho ndicho mkurugenzi wangu alichoniambia mimi kwamba utakapokwenda manispaa kuomba kujenga restaurant hapa, wao wakaridhia kujenga kwa kibali rasmi ndio uanze ujenzi. Kwa hata kwa mkurugenzi yenyewe ilikuwa mimi siruhusiwi kuendelea kujenga hapa mpaka nipate kibali kutoka manispaa. Sasa waliponipatia cha pili wakanipa na control number na nikalipa. Kwa baada ya permission mimi nikaanza kile ambacho nilichokiombea. Labda saa kosa tu ni hilo ambacho hicho kibali cha pili kimeunganika vitu viwili. Ya hiyo tu, lakini uhalali wa hivi vibali huko tumetoa manispaa.
Kama mnavyoona kwamba hili eneo ni karibu na hospitali yetu ya mkoa, iko karibu kabisa na ICU, lakini ni karibu na chuo cha Open University, lakini ni karibu na East Africa Community. Kwa hiyo bwana, kwa taarifa na nyaraka ambazo tuko nazo, aliomba kibali cha ujenzi wa ukuta hivi karibuni, lakini mwanzoni kule alishawahi kuomba kibali cha ujenzi wa nyumba ya ghorofa yenye floor 6, akapewa, lakini hakujenga na kibali kikawa kimeisha muda wake. Baadaye ndo akaja kuomba hiki kibali cha ujenzi wa fence pamoja na geti, akapewa, akajenga. Wakati anajenga, wataalamu wa jiji wakashangaa kwamba mbona kuna structure zingine zinajengwa tofauti na kibali kile, na hili eneo mnavyoliona ni eneo ambalo ni nyeti sana. Kama mnavyoona zile structure zile ni kama vile ni sehemu ya baa na kila kitu, si ndio? Kwa hiyo wakashtuka wakasema kibali chetu mbona kiko hivi? Wakaja wakamweleza, bwana, mbona umejenga hivi? Kibali chako kinasema ujenge fence pamoja na geti. Hakutoa maelezo, wakamwambia abomoe. Lakini cha kushangaza aliendelea kujenga na zile alama za kubomoa akaziondoa. Baadaye wakamwandikia barua ya kumtaka afanye hivyo. Hakuna barua yoyote ambayo alijibu zaidi ya kila siku kila kiambiwa anaendeleza ujenzi. Lakini kikubwa zaidi kwamba ofisi yake na ofisi ya mkurugenzi yani ni haizidi hata mita 5, yani ujirani uliopo, lakini hakufanya. Na kwenye master plan ya jiji hili eneo ni pure residential, maana yake kunatakiwa kufanya nini? Kwe ni makazi, kwa sababu ya kuhifadhi, yani hawataki disturbance na wagonjwa wale. Ndio maana vibali vya hapa, kama ni kibali ambacho kitatolewa, ni kibali ambacho kitazingatia kwamba hapa kuna hospitali. Lakini pamoja na hayo, ukitaka kufanya maendelezo lazima uweke kibao cha kuwajulisha wakazi kwamba kuna kitu unataka kuleta, ili wakazi wa eneo husika waone kama watalizie huduma au kitu ambacho unataka kufanya kiwepo katika eneo hilo.
Kibao kile hakikuwepo, lakini nashangaa baada ya kelele hizi kwanza ndio akakiweka, lakini huko nyuma wananchi walikuwa washalalamika. Kwa hiyo hili eneo kwa huduma anayoifanya itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo alipewa maelekezo ya kubomoa, hakutii, badala yake akawa anaendelea. Tukasema na sisi kujiridhisha kwamba ni vizuri tuje site tumuulize basi vile vibali alivyonavyo vya ujenzi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.